Bwana, habari yako?
Salama salama, habari za saizi kiongozi?
Salama. Hii style ambayo umekuja nayo inaitwaje hii?
Hii style nakuja nayo mimi inaitwa ya kumuua Mamelodi. Mamelodi lazima tumuue, na hii kibegi ninachokibeba naamini mnakiona.
Kina nini?
Hichi bwana kina mambo anasema ya Bagamoyo.
Mambo gani hayo ya Bagamoyo?
Haya mambo ya Bagamoyo humu kuna kila kitu, madafu yamo humu, machungwa yamo humu.
Madafu anaenda kunywa nani?
Haya, si unajua madafu ukimwaga maji hivi mwa Mamelodi lazima akae.
Leo mnakwenda kucheza na Mamelodi, mchezo ambao unatazamiwa kuwa ni mgumu. Pengine wewe Mamelodi hauogopi?
Mamelodi ni timu kubwa, sisi kwanza tunaheshimu na tunaheshimu kwa kifupi Mamelodi jinsi ilivyo, na wameshaanza kuingia kwenye soka muda mrefu, ila kwa wakati huu ambaye ameingia kwa Da Yanga Africa kwa kifupi atarajie kipigo. Da Yanga Africa sio timu ya kuchezea na sio timu ya kubeza. Da Yanga Africa ni timu ambayo inajulikana kwa Tanzania, hakuna mpinzani wetu. Umeona? Na ukienda baadhi ya bara la Afrika, naamini Da Yanga Africa wanaifahamu na wanaielewa vizuri kabisa kindakindaki kabisa.
Pengine ni kitu gani hasa ambacho kimekupa nguvu ya kutoka ulipotoka mpaka kuja katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa na unaamini timu yako inakwenda kushinda siku ya leo?
Timu yangu inakwenda kushinda kwa siku ya leo kutokana kwanza naiamini na naielewa, na pili naifahamu jinsi ilivyo, kuanzia viongozi wake mpaka wachezaji wake hadi washabiki wake. Siku zote Yanga hainaga mbambamba na Yanga hainaga kona kona kupita pembeni pembeni, haina.
Jana mtani alikuwepo na mchezo wake hapa na akafanikiwa akupata ushindi. Alipoteza kwa goli 1-0. Na leo tumewaona mashabiki wa Simba wamekuja hapa kwa namba kubwa tu kuja kuisapoti. Kwako unaichukuliaje ukiwa kama ni shabiki wa Yanga?
Washabiki wa Simba kuja katika mchezo wa Da Yanga Africa na Mamelodi, kwanza wamekuja kufuata mpira biliani, mpira supu. Ujue ukitaja Yanga umetaja kampuni, shirika, taasisi. Pili, Yanga kwa Afrika ukiangalia mpira wake na mchezo wake, na ndio maana amepangiwa na Mamelodi, kutokana na hatukuweza kupangiwa na hali wale, sisi sio level yetu. Na utaona leo ndugu mwandishi wa habari, mpira utachezeka leo ndani ya uwanja wa Taifa wa Benjamin William Mkapa. Naamini baba yetu ametujengea uwanja na hatuwezi kuufanyia matani. Mama yetu ametoa mzigo, basi mama akizimu kazi ametoa mzigo. Wewe paka mama anakufikiria mtoto wake akupe bahasha hivi, alafu unakuja kuifanyia mbambamba tu unaiacha inaondoka hivi hivi. Ujue itakuwa ni fedheha sana, alafu pili utakuwa umemdhalilisha mama yetu.
Na kuna taarifa zinasemekana kwamba nyota wenu kadhaa wanaweza wakaukosa mchezo wa leo, Khalid Aucho, Yao Yao pamoja na Pacome Zouzoua. Pengine kwako alikutishi hili?
Hilo sisi haliwezi kututisha. Siku zote anasemaga vipi? Unapoingia ndani ya vita huwezi kutaja mimi mna maaskari 10. Sawa? Lazima waambie mimi nina maaskari wawili au mmoja.
Kwao ni mtego pengine?
Aya, yote usiulize makofi polisi baba ndugu yangu. Pale ndio alipolala. Pale kupigwa ni haki yako.
Mamelodi wametua nchini na bila shaka umewashuhudia. The way ambavyo Mamelodi wametua kwa ulinzi ambao ulikuwepo mkali sana pale uwanja wa ndege na wachezaji kuto kuruhusiwa kuongea. Namna ambavyo Mamelodi wameingia nchini hawajakupa wasiwasi wowote kwamba kuona Mamelodi wanaitaka mechi, Mamelodi wanaihitaji mechi?
Sisi Mamelodi ndio nimekwambiaje ndugu mwandishi wa habari? Pale walindwe, wasilindwe, wawe na ulinzi mkubwa, wawe na support ya kutoka wapi wala wapi. Hata ndugu zetu au upande wa pili makolo kama wamewasaidia kampani, sisi Mamelodi hatuogopi. Ujue ukikifuata kifo basi lazima ufe tu.
Ni mchezaji yupi wa Young Africans pengine anakupa kiburi na unaamini leo anaweza akafanya kitu, pengine huenda hata kufunga goli?
Wachezaji wa Yanga mimi siwezi kusema mchezaji mmoja ambaye anaweza kunipa kiburi. Mimi wachezaji wa Yanga 100% wote, kuanzia benchi la ufundi mpaka na wachezaji wake, mpaka na viongozi wake, wananipa kiburi cha kujiamini na kujielewa. Kwa Yanga inatafuta pointi 3 muhimu na leo tunashinda goli 3-0.
Ama goli anafunga nani?
Hayo magoli siwezi kukuambia kwa haraka haraka anashinda nani. Kwa kifupi utaona ndani ya pitch. Pitch ndio inaongea. Utakuja kujua. Mdasi lazima kwanza apate lake, na Aziz Ki anaza kwake hizo mbili.
Mtani wako jana amepoteza kama nilivyokuambia na kama ulivyoshuhudia. Pengine unaiona nafasi ya mtani kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano kule Cairo?
Tatizo ndugu yangu mtani yule huu wapunguze.
Ukiwa na maana gani sasa?
Huwezi kusema mwanaume mwenzio mimi naweza kupigana na wewe, naweza kupigana na wewe, wakati afya yako mgogoro, unakula miogo na kachumbari za kuanika. Sasa kama unaimba taarabu tu ba sawa. Hawezi kusema timu kubwa kama ile akasema eti anawezana nayo kutokana na kashacheza nayo mara kwa mara, hakuna.
Lakini jana umeubonda
Nasemaje? Sasa kwani kinachotafuta peni nini?
point.
Pointi 3, si ndio? Kachukua Mwarabu kaondoka. Pale ndio kinachotafuta pointi 3 pale, hata ucheze mpira, yani hata ucheze hivi na Marekani.
Lakini pale kinachotafuta pointi 3. Balabu kachukua pointi zake 3 kaondoka zake kwao.
Kuna kitu ambacho wananchi mmejifunza kwenye mchezo wa mtani siku ya jana kuelekea na mchezo wenu wa leo?
Sisi kwa kitu tutachojifunza pale hatuwezi kujifunza. Unajua siku zote ukijifunza kwa mtu kwanza aliyopata 20% wakati wewe unatafuta upate 100% ni sawa kama ni kosa au dharau. Sisi 100% wao na 20%. Kwa hiyo ni vitu vili tofauti.
Nataka unipangie kikosi cha Yanga ambacho unaamini pengine kama Mwalimu Gamondi atakitumia siku ya leo, Mamelodi ya chomoki, Mamelodi ya toki humu.
Kikosi cha leo mimi siwezi kukipanga kutokana na kocha ndo anajua. Na kocha akishaingia pale ndo anajua je, leo ni mwanzishe nani na afanye kazi mzuri. Kutokana na siku zote unaweza ukasema mimi namtaja huyu fulani aingie katika pichi, kumbe kocha ana mipango yake mingine. Kwa hiyo itakuwa mimi sasa, hiyo ni kazi ya mwalimu na mwalimu siku zote ana majukumu hayo.
Kwa nini mara mwisho kuja kushuhudia Yanga katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika, matokeo yalikuwaje?
Matokeo ilikuwa ni goli 4-0.
Huwa una kismati ukija kushuhudia.
Yaani ndugu yangu, ndio maana nakwambia ukitaja Yanga blaza umetaja kimbunga. Kimbunga ambacho hakijulikani kipo katika sayari gani? Ya kati, ya mwisho, ya mwanzo.
Tumeona wananchi mmefurika hapa kwa idadi kubwa sana ya watu. Watu ni wengi kweli kweli. Sasa watani wanasemaje? Kwamba hii imekuwa fungulia mbwa, fungulia dogi.
Siku zote mtani maneno, siku zote jemo ni maneno. Unaambiwa hata mtaani ukikaa na ndugu yako akawa maneno maneno mengi, basi we mdharau. Sawa, utaishi naye vizuri. Lakini ukisema ubishane naye mwisho wake itakuwa nini? Mtaonekana wote mna maneno maneno na mdomo mdomo ujue. Mtani kuongea maneno yake ni haki yake, lakini akae akijua. Ujue tajiri siku zote huaga nyumba yake kwanza apangishi. Sawa, huwezi kukaa chumba kimoja wewe chumba kimoja wapangaji. Tajiri apangishige nyumba yake. Ndio maana ndugu zetu basi umeona.
Nataka sasa tuongelee uhalisia. Mamelodi Sundowns ni timu ambayo pengine na wewe unaifahamu vizuri. Ni wachezaji gani wa Mamelodi ambao wanakupa wasiwasi mwananchi?
Mimi Mamelodi ni timu kubwa, lakini nimesema hivi, hakuna mchezaji hata mmoja sisi anaotutisha. Yaani waliokuwepo pale wote ni wachezaji wa kawaida kwetu sisi. Tunaamini 100% lazima tuchukue pointi 3. Na kama nyinyi simpo, mtakuja kuona muda wa kutoka, mtanitafuta.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo kwamba baadaye daku linalika vizuri.
Nasemaje sisi sio yani kuanzia iftari sisi tutakula kwa amani, daku tutakula kwa la, na kesho tutaamka kwa mbwembwe mitaani kote. Mpaka watoto wetu watabaki wanasherehekea. Alafu amekuja vizuri.
Na nani amekuja
Unajua Jumapili, je, kuna sikukuu Jumaa ngapi unajua?
kesho?
Ni kesho. Basi imekuja kwa neema hiyo.
Nani amekuja vizuri? Mamelodi au Al Ahly?
Sisi wa Yanga Afrika wananchi imekuja sikukuu kwa neema na kwa bahati. Kwa sisi kwa tunamkanda mtu na kesho tunasherehekea sikukuu. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo kwa wakati huu mmoja.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana, mbarikiwe sana.